Mheshimiwa diwani na mbunge pia tunaomba kwenye mita wametufungia kibiashara, na wenyewe wametamka kabisa kwenye mkutano wakasema tumefunga maji haya kwa biashara. Kweli swala la muhimu, wananchi tuumie kwenye biashara, kwenye maji. Kweli kwenye mita zao zile zinatembea vibaya mno, lakini wenyewe wanasema kibiashara wamefunga, na sehemu muhimu kwa wananchi maji. Naomba ukatusaidie swala hilo.
Mimi nimekaa na wale watu wa RUWASA mara nyingi sana hapa. Wanawachaji uniti moja shilingi ngapi? 1000. Wananchi wa Kiziwa, wa Kiroka kwanza ndio walianza kuomba wapunguziwe. Walisema uniti 1000 wananchi wanaumia sana. Lakini yule mama RUWASA alisema jamani, hii sera ya maji kwanza Kiroka pekee ndio mnanunua maji uniti moja shilingi 1000. Mimi kupunguza siwezi kuwadanganya, lazima niwaambieni ukweli. Lakini tutakapoingia tutakaa na wananchi tufanye nini ili kupunguza. Lakini kwa sasa hivi kupunguza sifanyi nini? Siwezi kupunguza. Lakini uniti moja shilingi 1000 ina ndoo ngapi? 50. Hazifiki. Sasa hiyo mita ina matatizo, lakini kabisa ukiangalia, na ndio maana RUWASA amesema tumalize tukae pamoja ili wafanye kazi.
Mheshimiwa Waziri.
Network.
Halo?
Network.
Nakupata daktari.
Niko jimboni na nipo na wananchi wangu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuna kata ya Kiroka.
Naam.
Sasa walikuwa wanazungumza upande wa maji. Sasa wao wanauziwa uniti moja shilingi 1000.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo wanasema, Mheshimiwa Waziri, hii uniti moja shilingi 1000 kwa watu wana kijiji hao wa Kiroka inawaumiza, na maji ni ya mseleleko yanatokea kwao, yani wananunua maji yao kwa shilingi 1000 kwa uniti moja.
Maji ya mseleleko.
Unatusaidiaje Mheshimiwa Waziri?
Mimi naomba nifike mwenyewe hapo nijionee, na tumekubaliana tumefanya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Na mimi bunge tunamaliza hivi karibuni, basi ziara ya kwanza nakuja Rungwe nitafanyia jimbo lako.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Hamna tabu, na hapo naomba unifikishe hapo.
Aya, utafika Kiroka na utaona wananchi wetu Mheshimiwa Waziri. Asante sana.
Asante sana bana, naomba niwapongeze wana wananchi wa Morogoro na mbunge jembe anatosha mpaka chenji.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Tupo pamoja brother bana, mimi kwenye maji niachie mwenyewe hapo.
Aya, asante sana.
Sawa jamani. Lakini cha kusisitiza, mbunge amejitahidi, ametuunganisha. Nawaomba siku waziri anakuja mje kwa wingi. Sawa.
CCM oye! Mwanzo nimekwambieni kwamba mimi naenda kutekeleza. Nataka niguse kila moyo wa mwananchi wangu wa Kusini Mashariki aone kwamba mi sio galasa. Na mifano tutaiona huko mbeleni. Mheshimiwa Waziri amesema yuko tayari kuja, anaomba tu ratiba tu baada ya bunge kuisha. Kwa baada ya bunge kuisha, bunge inaisha tarehe 30, tutaangalia, tutapumzika kama wiki moja, wiki mbili. Baada ya hapo nitamwomba tuje huku jimboni. Kwa lazima nitamleta Kiroka. Kwa hiyo hilo la maji tutalizungumza vizuri wakiwepo.